Hizi na karibu tena.
Maseneta kutoka mirengo yote ya kisiasa wamepinga pendekezo la serikali kuu la kubuni kamati ya ushauri ya kusimamia mpango wa afya ya kimsingi.
Wakijadili mswada kuhusu afya ya kimsingi, maseneta wamesema kamati ya ushauri iliyopendekezwa itakuwa kikwazo kwa watoaji huduma za afya katika jamii.
Badala yake, maseneta wanataka pesa zaidi zielekezwe katika serikali za kaunti ili kutekeleza mpango wa afya ya kimsingi. Tazama.
Mswada kuhusu mpango wa afya ya kimsingi ambao kwa sasa uko katika bunge la Seneti unalenga kuanzisha mtandao wa afya ya kimsingi katika kila kaunti na kaunti ndogo kuhakikisha usambazaji sawa wa rasilimali na huduma za afya. Katika nia ya kuwafikia kwa haraka mpango wa afya kwa wote, serikali kuu inapendekeza kubuniwa kwa vitengo vya afya vya kijamii katika familia zisizozidi 1,000 na kamati za afya ya jamii kusimamia shughuli za vitengo hivyo.
For someone like me who comes from a rural setup, this is going to be a huge initiative because look at the number of young people we are bringing into employment by hiring them as community health promoters.
Kipengee cha 14 ibara ya 4 cha mswada huo kinawiainisha majukumu ya kamati ya ushauri kuhusu afya kimsingi, ikiwa ni pamoja na kuishauri Wizara ya Afya na serikali za kaunti kuhusu utoaji huduma za afya ya kimsingi na ukaguzi wa mara kwa mara kutathmini utekelezaji wa huduma hizo. Maseneta wanaopinga kubuniwa kwa kamati hiyo ya ushauri wanasema haifai kuwepo, kwani utekelezaji wa huduma za afya ya kimsingi utafanyika katika ngazi za kaunti.
Mr. Speaker, I really want someone to convince me that I need a county advisory health board, and then at the same time I need a national one.
Mr. Speaker, we are in a country that we know that healthcare has been an issue of marginalization to communities since independence. And here you have got a leeway where you're giving a national executive to further marginalize counties.
Mswada huo pia unabuni kamati ya ushauri ya afya kimsingi katika kaunti kuhakikisha utekelezaji bora wa huduma za afya kupitia ukusanyaji wa rasilimali.
It cannot be, Mr. Speaker, sir, that we are standing here today talking about a health function that is devolved and at the same time saying that we are going to create a national body that will be governing or guiding the policy. Mr. Speaker, sir, we'll be missing the point.
Iwapo mswada huo utapitishwa na bunge la Seneti, utawasilishwa katika bunge la kitaifa kwa maafikiano kabla ya kuidhinishwa na rais. Gichuki Wachira, Darubini.
Na kwingine.